Yes, ni wakati mwingine tena, karibu sana. Hii ni 7 Media. Bana, mambo mengi yamekuwa yakifanyiwa utafiti na vyuo mbalimbali duniani. Utafiti umekuwa ni mwingi ambao umekuwa ukitolewa, lakini leo kuna utafiti huu ambao wenyewe unasema kwamba paka hujifanya hawasikii sauti za wamiliki wao ingawa huwa wanawajua. Sijui kama umewahi kukutana na kitu kama hiki, lakini acha nikueleze vizuri kabisa kuhusiana na utafiti huu. Utafiti wa hivi karibuni kutoka Chuo Kikuu cha Tokyo unadai kwamba paka hujifanya hawasikii sauti za wamiliki wao licha ya kuwa huwatambua vizuri tu. Watafiti walijaribu hili kwa kuplay rekodi za sauti za wamiliki na wageni na kugundua paka walivyoitikia vyema kwa wamiliki wao na hawakuitikia kwa upande wa sauti za wageni. Lakini licha ya kutambua sauti za wamiliki wao, paka hao hawakuonyesha majibu ya kimwili, yani kugeuka wala kushtuka kutaka kujua ni nani anayeita kama ilivyo kwa wanyama wengine. So unaweza ukaona, tuambie kwenye comment kama umewahi kupitia hili, lakini nimejaribu kupitia maoni kwenye comment hapa kwenye Insta yetu. Huyu anasema kwamba ni kweli sometimes vinakuwaga na dharau sana, umeona? Huyu mwingine anasema ni kweli kuna hiki kivuruge changu na kizibuaga makofi. Huyu mwingine anasema kiburi. Huyu anasema kwa hiyo ni dharau. Huyu anasema anataka paka. Huyu anasema mambo ya black cat. Huyu anasema nyau ikishiba inadharau sana, muita akiwa na njaa sasa muone ambavyo anakuja spidi. Huyu anasema ni vijeuri hivi. Huyu anasema mfugaji wa paka hii imekaaje, amemtagi mshikaji wake. So tuambie tabia za paka wako huko nyumbani zimekaaje, na kama ni kweli wago unamuita haonyeshi dalili zozote za kushtuka ingawa anakufahamu au sio? Tuwekee kwenye comment. Hizi ni stories za 7.